Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, napenda kukaribisha na kuambia karibu sana kwenye chaneli yetu, uweze kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama kengele, na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu na kupata taarifa zetu zote kuanzia burudani, michezo, siasa, hard news na hata udaku pia utaupata kutoka hapa. Karibu sana. Muda sio mrefu tumepata taarifa juu ya kukamatwa kwa mwanasheria mkongwe kabisa kutoka hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Peter Madeleka. Tunafahamu ni miongoni mwa wanasheria ambao walipambana sana katika kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe kwenye lile jopo katika kuhakikisha kwamba yule bwana anakuwa yuko free, lakini leo hii tumesikia amekamatwa na inasemekana amekamatwa na uhamiaji, ofisi ya uhamiaji, na hii ni mara baada ya yeye kusema kuwa uhamiaji wanatishia kumuua bwana Peter Madeleka. Yaani uhamiaji walitishia kufanyaje? Kumuua wakili Peter Madeleka, na aliweza kuisema public kwamba anatishiwa kuuawa na watu wa uhamiaji. Lakini uhamiaji wao inasemekana leo hii wamemkamata kutokana na kusema kwamba wanataka kumuua, kuwatuhumu wao, anataka kuuawa na watu wa uhamiaji. Taarifa iliyofika muda kupitia kwenye peji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilikuwa inaeleza kwamba alikamatwa akiwa katika hoteli ya Serena Hoteli ambayo iko jijini Dar es Salaam, na askari ambao walikuwa wamevalia kiraia na akapelekwa Central Police Dar es Salaam. Lakini familia ya wakili Madeleka wanasema kwamba wamearifiwa kwamba Madeleka yupo makao makuu ya jeshi la polisi, anahojiwa kwa tuhuma za kuwatuhumu uhamiaji kuwa wanataka kumuua. Sijui umeelewa bana. Yaani badala ya kuwahoji wao waliokuwa wanapanga kumuua, wao wamemgeuzia kibao Madeleka. Ni taarifa ambayo inasikitisha sana, na tuendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote kutoka hapa hapa. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno subscribe na itakuja alama kengele, halafu bonyeza alama kengele kuweza kupata notification na kila mara utapata taarifa zetu.